Na kurasa za mbele za leo za magazeti, nimalize na gazeti hili hapa la Zanzibar Leo, na habari kubwa kabisa ni hii hapa, Dr. Samia asema dira 2050 kuipaisha Tanzania. Kwa undani wa habari hii hapa jipatie Zanzibar Leo ukurasa wa pili. Lakini kuna taarifa nyingine hii hapa, wahamiaji 72 wafariki wakigombea kuingia Uhispania. Jamani, wahamiaji hizi namna kuna namna zina affect sana sana na wanawake na watoto, yani wanapata changamoto mno. Kwa hiyo da Mungu awapumzishe kwa amani, lakini pia awasaidie hawa wahamiaji jamani, kama wanahama basi wahame kwa usalama. Lakini kuna habari hapa, naona habari picha kwa ukubwa kabisa, Rais wa Tanzania na Rais wa Zanzibar wanaizungumzia hii habari ya dira ya 2050 kuipaisha 2050, wakipeana kakitu hapo kamefungwa kwenye box. Habari nyingine hii hapa, dira imebeba matarajio ya Watanzania. Dr. Mwinyi anasema hayo maneno. Kwa undani wa habari hii hapo utajipatia Zanzibar Leo kwenye ukurasa wa pili. Nyingine ni hii hapa, Dr. Mkuya aelezea umuhimu wa kambi za uchaguzi wa maradhi. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo utajipatia habari hiyo. Bandari ya Shumba kufungua fursa za kiuchumi. Nani kasema? Hemedi. Jipatie Zanzibar Leo ukurasa wa pili. Phantom, nyuma ya gazeti hili hapa la Zanzibar Leo unatupa mambo gani huko?
Na nilikuwa kimya na kusikiliza Vero, ili nije na passion kubwa.
Habari zimekusurprise.
Kama kawaida mi naamini gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Mama Mariam Mwinyi amtembelea Zuchu. Awataka vijana kuendelea kushiriki kimichezo. KVZ yatwaa taniboli. Zaidi kamata gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Selembe kocha mpya timu ya mafunzo huko Zanzibar. Habari hii utaipata ukurasa wa 23.